Hospitali ya kaunti ndogo ya Kihara ingali kimya kuhusiana na matukio mawili ambayo yamesababisha ulemavu kwa watoto wawili. Austin Njoroge, mtoto wa miezi 2, alikatwa mkono pamoja na mguu, na Ambrose Mumo mwenye umri wa miezi 6 alikatwa mguu mwaka jana baada ya kupata chanjo katika hospitali hiyo.
Hospitali hiyo inaendelea kuhudumia watu tofauti, lakini usimamizi wake wala serikali ya kaunti haijajitokeza kuondolea hofu, hasa wale wenye watoto wanaohitaji chanjo katika hospitali, wala haijatangaza kama imewachukulia hatua wahusika au kama kuna uchunguzi unaofanywa, haijulikani umefikia wapi. Familia za Anthony na Ambrose zingali zinalilia haki. Charity Mwangi anaarifu zaidi.
Austin Njoroge mwenye umri wa miezi 2 anaendelea kukua japo ana changamoto za hali yake ya afya. Maumivu ya mara kwa mara ni kumbukumbu kwa wazazi wake kuhusu kilichojiri.
Na mtoto akilia sana nahisi uchungu sana juu nilimzaa tu akiwa vizuri and it's very painful. Napata mtoto vizuri then anakuwa kilema.
Wazazi wa Austin wameanza kufuata taratibu za kisheria ili kupata haki kwa mwana wao. Juhudi zao za kuelewa kilichosababisha kuoza na kukatwa kwa mguu na mkono wake bado hazijafua dafu.
Hospitali yenyewe imekataa, haiongei kuhusu mtoto wetu, na sasa kwa sasa hatujui hata mwenyewe akiuliza anaweza jibiwa aje. Expenses zenye tumetumia na huyu mtoto I think sahi sasa hata imetushinda sasa.
Kutoa taarifa kwa wanahabari pia kumewaghadhabisha maafisa wa afya ambao hawakupendelea yaliyotokea yaangaziwe na vyombo vya habari.
Alituambia tulifanya makosa sana kwenda kwa media. Tungeenda tuongee na wao wenye hawataki kusema nini ili happen. Faili ya mtoto huko hospitali walisema hawako nayo.
Do not touch me. Do not touch me. Gosh. So niache, I can walk on my own. Kuwepo kwetu katika hospitali ya Kihara kuliwahofisha maafisa wa afya ambao walijifungia afisini na kuagiza walinzi watufurushe.
Does not mean public officers should hide behind.
Hayo yakijiri, mafunzo yalikuwa yakiendelea kutolewa kwa wauguzi, mafunzo ambayo hatukuweza kujua mara moja yalihusu nini. Serikali ya kaunti pia inaonekana haijayavalia njuga matukio hayo ambayo yamewasababishia Austin na Ambrose ulemavu.
Niliona huyo mtoto na vile hiyo mguu imekatwa, mahali tu imekatiwa ndio ya mtoto wetu bado imekatiwa, of which it's very painful.
Juhudi zetu za kumpata Gavana Ferdinand Waititu hazikufaulu na waziri wake wa afya alikuwa hapatikani.
Kutozungumzia kilichojiri kunaashiria kutojali kwa maafisa hao wa afya, na kila siku Wakenya watazidi kutembelea kituo hiki bila kujua wanaweza rejea nyumbani na matatizo zaidi. Charity Mwangi, NTV.